Shoprite.
Mke wangu alikuwa kwenye vikoba vingi sana. Vikoba vingi sana mke wangu. Na kikoba cha mwisho mimi kilinifikirisha ni kikoba kimoja tulikuwa tunakwenda waliandaa party. Kila mwisho wa mwezi Jumamosi Tampeo ni kikao cha kikoba. Na mimi najua hapa maisha yako sawa sawa. Ikawa party ya kufunga mwaka. Tumeenda kwenye kikoba hicho. Tukala, tukanywa, unaitwa pale mbele, unapewa bahasha. Kazi aliyokuwa anazungukia mwaka mzima anapewa dividend ya 150,000. Maana yake kila mwezi alikuwa anafanya kazi ya shilingi 10,000. Maana yake kila mwezi alikuwa anafanya kazi ya shilingi 10,000. Sasa hivi vitu vinaleta comfort zone. Yaani kuna vitu vimetengenezwa na serikali ya CCM kwa sababu ya kukosa ufumbuzi wa maisha. Vinafanya maisha yanaonekana kwamba yanaweza yakawa rahisi. Siku ya mwisho vinatengenezwa umaskini kwa sababu vinawafanya watu wanakuwa kwenye comfort ambao kimsingi mwanamke yoyote aliyefanikiwa kupitia kikoba ni wachache sana. Hata kama unawatumia watu watano ndio wamefanikiwa, watu 95 na safa, maana yake kuna shida. Mimi ninachosema ni kwamba serikali itengeneze misingi mizuri ya mabenki yaanze kukopesha mawazo na sio kukopesha assets. Leo ukienda na idea yako leo benki pale, hakuna benki inaweza kukupa hela. Ulaya wenzetu wanakopesha mawazo, hawakopeshi dhamana. Ulaya una dhamana, una wazo la biashara, upewi pesa. Ukiwa na wazo la biashara, una dhamana, watu wakaliangalia ile wazo wakaona sawa sawa, unapewa grants. Hii ndio mifumo iliyotakiwa ifanye kazi katika nchi ambazo zinataka kukua katika daraja, kutoka daraja la chini kwenda daraja la juu. Kwa nasema hii mikoba ni njia vile vile za kuwasaiko watu kwenye umaskini. Serikali haina solution ya maisha ya watu. Unganeni vikundi vidogo vidogo tuwape mitaji. Nimekaa hapo halmashauri mimi. Kikundi cha wamama wako 50, labda Ngarenaro. Wanakuja halmashauri na wapa mkopo wa milioni 5. Milioni 5 mama 50, maana yake kila mama amepewa shilingi ngapi? Amepewa laki moja moja. Laki moja moja unafanoni, unanunua glasi. Umaskini unaendelea kuwa, umaskini unaendelea kuwa, umaskini. Sasa na wanaume na wenyewe hivyo hivyo betting. Nimeona mpaka betting inapigwa, yani betting tena unaweza kukuta hapo English ni mcheza betting Betting.
Anaanza kwenye mfuko.
Sasa umaskini unaongezeka. Jamaa, sijui kama mnanielewa. Umaskini unaongezeka. Sasa badala ya kutafuta solution ya ukweli, wanatumia njia ndogo ndogo na rahisi kuwafanya watu kuendelea kuwa maskini.
Vikoba havina faida. Mke wake kwenye vikoba akamwambia aondoke. Kwa mwaka mzima mke wake alipata 150,000. Sasa wewe mbunge mzima unaingia kwenye kikundi alafu unamsindikiza mke wako kwenye 150,000. Wewe mbunge au umekuwa ni mtu wa ajabu? Wewe unatakiwa mbunge umchangie mke wako ili akafanye biashara na wanawake wenzie, sio kwenda kumsindikiza ili uende ukale 100,000 150,000. Mama Samia oye! Mimi nawaambia vikoba ni vizuri, vikundi ni vizuri, endeleeni kujiunga kwenye vikundi, na serikali yetu haitoi hela kwa mtu mmoja mmoja, inatoa hela kupitia vikundi. Kwa hiyo siwatapeli mtu mkaacha vikundi mkakosa fursa inatokana na halmashauri yetu. Na amenilazimisha, sikutaka hata kumzungumzia kwa sababu hana jipya, hana lolote, zumbukuku mzungu wa leo. Kwanza mmeniharibia siku yangu hata kumzungumzia chizi fresh yule.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya PAP kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.